Kujenga jengo la Bwana. Na siongelei hivi majengo hivi vya kimwili, hapana. Ninaongelea kuhusu wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndo jengo, na mara nyingi tunachukua muda mrefu kujenga majengo za kulalia. Mara nyingi tunachukua muda mrefu kujijenga hata sisi wenyewe, lakini hata kama tunapoelewa ya kwamba sisi ndo hizo jengo, hatujui kabisa njia sahihi ya kujijenga. Sasa Mkristo ndiyo kuoga, kuvaa na nini, yote inahusika na kujenga, lakini haihusiki na kukujenga wewe sasa ili ukamilike kabisa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majengo ya Mkristo yanatendeka katika roho. Ningetaka uanzie hapo mstari wake wa 18 alafu uendelee.
Neno la Bwana linasema, ndipo nilipowaambia, mnaona tabu tulio nayo? Yerusalemu imebaki magofu na malango yake yameteketezwa kwa moto. Njooni tujenge upya ukuta wa Yerusalemu, nasi hatutakuwa tena katika aibu hii. 18. Niliwaambia kuhusu mkono wenye neema wa Mungu uliokuwa juu yangu na kile mfalme alichokuwa ameniambia. Wakajibu, haya, tuanze kujenga tena. Kwa hiyo wakaanza kazi hii njema.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia alikuwa ni mfanyakazi kwenye hiyo nchi ambayo walikuwa tayari wamehamishwa. Huko ambapo alikuwa Nehemia iko chini, ni kama vile hao ndiye maadui zao. Lakini Nehemia akashuka kwenye magoti akaomba Mungu. Na huyu mstari wa 18 kuna neno nzuri sana ambayo inasema kwamba pia niliwaambia kuhusu mkono wenye neema wa Mungu wangu uliokuwa juu yangu. Yaani kwa Nehemia kuongea na huyo mfalme kumwambia eti ya kwamba apate kibali cha kwenda kujenga, neema ya Bwana ilibidi iwe juu yake. Na kwa mtu kujenga jengo la Kristo, neema ya Bwana inapaswa iwe juu yako. Kwa sababu watu mara nyingi huwa tunaenenda kijuujuu, mimi naye naokoka leo, lakini sio hivyo. Unapookoka na una shabaha ya wokovu, utadumu katika hiyo wokovu? Hapana. Hakuna ambaye anaweza kadumu katika wokovu na hana shabaha ya wokovu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawauliza hivi, mna shabaha na wokovu yenu? Hapa ninaweza nikauliza kila mtu hapa nipe shabaha ya wokovu yake, anaweza kaniambia?
Ndio.
Nipe shabaha yako. Baba, kujenga jengo la Bwana ni kitu ambacho kiko serious. Najua kuna mfano mzuri ambayo Bwana anatoaga, najua kama sio kitabu cha Mathayo, ni kuhusu ule ambaye amejenga nyumba yake na juu ya mchanga na mwingine juu ya mawe. Alafu akatoa mfano maji ikija. Alafu tena alikuwa na mwingine mfano mzuri, kuna mbegu ambazo zimedondoka kwenye miba, kuna mbegu ambazo zimedondoka kwenye barabara, kwenye miti, kwenye mawe na kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote huwa tunafananishwa na vitu ambavyo vinaweza vikamea, vitu ambavyo vinakuwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu vile vile kama mti. Usione kimti kishakuwa kikubwa hivi hapo nje, eti kameanza kadogo. Kwanza ninajua hata miti ambayo iko hapa nje hapa imeoteshwa wakati tumehamahama hapa, imeoteshwa bulikuwa ungali bumiti budogo budogo bumaua hivi. Mwanadamu naye ni vile vile. Unapaswa ujione kama jengo, na unapojiona kama jengo unapaswa hakikisha ya kwamba huu unajiuliza kila siku, hivi ili jengo langu maji yakija huko nitastahimili? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama jengo la Kristo utastahimili? Ni vigumu sana hasa kustahimili katika nyakati hizi za hatari. Yuda alitembea na Yesu, na ndio maana wokovu usiwe kichwa juu juu sana. Ogopa sana kupoteza wokovu. Mzizi mkubwa sana wakati umepokea wokovu, ogopa sana kupoteza wokovu. Mwandike hicho kitu hicho. Mzizi wa kwanza wokovu, ogopa sana kupoteza wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa sana. Ogopa sana. Ogopa sana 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 kupoteza wokovu. Unawaza hilo jambo kila siku. Hivi naweza nikafanya kitu gani ambacho kinaweza kikatuma mimi napoteza hii wokovu ambayo nimeipokea hapa? Na sio hata wokovu, vile vile kwenye kazi ya Mungu. Mungu anapokupa karama au zawadi ya rohoni, ogopa sana kupoteza hiyo zawadi, na hautipotezaga. Watu wengi ambao wananyang'anywa vitu na Mungu ni kwa sababu hawakuogopa kuvipoteza. Unaweza kuwa ndiye unampenda Mungu, lakini hata wachumba wao wanaambiana ya kwamba wanapendana, lakini hakutapita mwaka washaachana. Na walikuwa wanapendana kweli. Kwa nini waliachana? Upendo wao haukuwa na mizizi. Bwana aturumie sana. Mizizi haukuwa na mizizi. Lakini unakuta wengine wamezeeka pamoja. Ukiwasikia sasa story ambazo wanaweza kukuambia, mambo ambayo walipitia, mwenyewe unashangaa ni aje kabisa mpaka hivi mkingali mnaishi pamoja. Yaani jinsi walivyoishi, ile mizizi imeenda inakomaa. Mungu naye ni hivyo hivyo jinsi anavyotutumia sisi wanadamu. Usitarajie eti ndani ya wiki uko mwokovu eti wewe naye uanze kupanda kwenye madhabahu uanze kuhubiria watu. Kaa chini kwanza usikilize mahubiri, ufundishwe na wewe. Na ndio wengi hivyo. Akiokoka leo, yeye naasha kwa Facebook anaanza kuhubiria watu. Bwana tusaidie. Yaani wengi wako haraka sana. Wengi wako haraka sana, hawajachukua muda wa kujenga makao kwanza. Bwana hajajenga makao ndani yao ili wapate kuwahubiria wengine. Inaweza kuwa Bwana hajajenga makao ndani yako, wewe naye uanze kuombea wengine. It's true. Imani yako bado hivyo haijastahimili. Lakini leo hili neno ni neno ambalo litasaidia kila mtu kujenga jengo la Bwana kiimani. Uwe unastahimili, kwa sababu mzizi mwingine mkubwa sana ni imani. Imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Kwa nini imani ni kitu kikubwa? Watu wengi wanachukulia imani kwenye njia tofauti. Imani sio mpaka eti Mungu anaweza, pana. Imani pia ni wakati unasikia hata neno la Mungu, unaamini kweli ili ni neno la Mungu. Kwa sababu unaweza ukasikia neno la Mungu lakini hautaliona kama neno la Mungu. Kuna wengine ambao watasikia neno la Mungu hawataona kama haya ni mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya Mtume Meshak. Ukiachukulia kama ni mafundisho ya Mtume Meshak, itakuwa ni rahisi sana kwa hayo mafundisho kutoka kichwani mwako. Bwana aturumie sana. Lakini ukichukulia mafundisho yote ile, neno lolote ile au unabii wote ule, hiki ni kitu cha Mungu, vile vile hicho kitu huwa kinajenga makao ndani yako. Imani ni kitu cha muhimu sana, na Wakristo wengi siku hizi tunakosa imani. Unapokuwa unalala kanisani wakati mhubiri anahubiri, hauna imani. Kwa nini? Ingelikuwa ya kwamba una imani ni Mungu ndiye ambaye anatoa neno hapo, au ni Mungu ndiye ambaye ameleta neno hapo, je, unaweza kulala? Au ingelikuwa ni Yesu mwenyewe ndiye ambaye anasimama mbele yako hapo anatoa hilo neno, ungelala? Wakristo wengi tunakosa imani, na tena njia ambayo tunaangalia imani ni njia mbovu sana. Imani sio mpaka kupokea. Imani pia ni jinsi unachukulia.
Jinsi unachukulia Mungu pia inaonyesha imani yako. Hawezi ukasoma hii maandiko matakatifu hii na wakati hauna imani. Nitawaibia siri. Kwenye maandiko matakatifu kuna vitu vingi ambavyo havieleweki. Kwenye kitabu cha najua ni inaweza kuwa Marko au Mathayo. Kitabu kimoja kinasema ya kwamba wa kwanza kwenda kutangaza Injili walikuwa ni wale wanawake, alikuwa na Salome na Mariamu Magdalena ndio wa kwanza. Lakini kwenye kitabu kingine inasema ya kwamba sio wale, inasema ya kwamba wale walikaga kimya kama sikosei. Pia vile vile kwenye kitabu cha Marko kuna sehemu ambapo Yesu anafanya muujiza, mwanamke ambaye anaongelewa inasema ya kwamba ni kabila ya wa Canaanite, yani kabila ya Wakanani. Lakini ukisoma najua ni Mathayo au Luka inasema kabila nyingine tofauti, lakini kituko ni kile kile. Sasa unaweza kujiuliza, huyu ni mwanamke tofauti na nini? Au maandiko yamebadilishwa nini au nini? Kuna vitu vingine humu isipokuwa huyu alikuwa ni mwanadamu ndiye ambaye ameandika. Lakini mwanadamu alikuwa anaongozwa na Roho. Na kuna mambo mengine ambayo yameandikwa huyo mwanadamu hakuwa eko, lakini kuna mengine ambayo yameandikwa huyo mwanadamu alikuwa tu anasikia. Kama Luka. Luka hakutembea na Yesu. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Luka alipokea Injili kupitia Paulo na wale wa mitume. Paulo ndio sasa alifundisha hao wa Luka, wa Timotheo. Yeye ndiye ambaye sasa alitembea tembea na hao wa mitume, akajifunza kupitia hao wa mitume. Kwa hiyo habari zote ambazo sasa Luka amekuja kuandika andika, ameandika sasa habari ambazo yeye amezisikia, kwa sababu Luka ndiye alikuwa ni msomi. Hao wote wa Petro hawakuwa ni wasomi. Wa Yohana hawakuwa ni wasomi, na hiyo wakati ambao walikuwa wanajua kuandika, yani kuandika na kusoma ilikuwa vile ni prestige. Ni hata kama tukirudi hata miaka 50, miaka 60 huko nyuma huko, siku za wabibi wakingali wafiwafie, sio kila mmoja ambaye alikuwa anajua kusoma na kuandika. Nao hivyo hivyo. Yani Yesu ameenda kuchagua chagua wale ambao hawajui kusoma, yani vile tele. Ndio ambavyo Yesu ameenda kuchagua chagua. Yani Yesu ametumia vile tele kutuokoa sisi wote. Ametumia vyombo vidhaifu vidhaifu. Kwa nini? Kwa sababu angechaguaga vyombo ambavyo vishakuwa na akili sana, avingepata ule muda wa kujenga jengo ambalo litastahimili. Munaelewa hapo? Yaani kwa Mungu kukutumia unapaswa uwe na muda wa kujenga jengo ya kustahimili. Hawezi ukasema eti wewe unatumika kazi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu, hauna muda hata wa mapumziko, eti wewe na utamtumikia Mungu. Hiyo inawezekana? Haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumtumikia Mungu, mwandike muda. Muda ni mzizi mkubwa sana. Kujenga jengo la Mungu unahitaji muda. Unahitaji muda wa kujenga hilo jengo. Kama una muda wa kumwekea Mungu, Mungu hawezi hakakutumia. Wa Petro alikuwa ni wavuaji wa samaki, lakini kwa sababu walikuwa ni wavuvi wa samaki tu, isipokuwa walikuwa na mafamilia, wakakubali ile kuvua samaki wote wakaiacha na wakatoa muda wao wote kwa Yesu. Isipokuwa ameenda miaka miwili na walikuwa bado hawajaelewa kama Yesu ndiye Mungu kabisa ndani ya mwili wa mwanadamu. Walikuwa bado hawajaelewa. Lakini kwa sababu waliweka ule muda mrefu wa kujenga ile mizizi, ilikuwa ni vigumu sana kwa wale wa mitume kuanguka. Ila tumeona Yuda alianguka tu, na hata Petro naye aliyumba yumba mpaka ikafikia wakati amemsaliti Yesu. Sio hivyo? Wewe naye itafikia wakati maisha yako, Wakristo wengi inafikia wakati wanamsaliti Yesu. Tatizo ndogo wamemsaliti Yesu. Kakitu kadogo wamemsaliti Yesu. Hata tabia zinaweza zikamsaliti Yesu. Kuna vitu ambavyo kabisa unavijua, unavielewa, unasema hiki kitu hiki nikikifanya hivi hapo ninaenda kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini kuna siku wewe naye utajua, lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya nini, hiyo tabia wewe naye utachukua ile njia ambayo Yesu hakufundisha.
Hapo wewe naye umemsaliti Yesu. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Ningetaka tena unisomee hiyo Nehemia hiyo ile sura yake ya 18, mstari wake wa 18, samahani.
18. Niliwaambia kuhusu mkono wenye neema wa Mungu uliokuwa juu yangu na kile mfalme alichokuwa ameniambia. Wakajibu, haya, tuanze kujenga tena. Kwa hiyo wakaanza kazi hii njema.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hii Biblia ya neno inasema kwamba haya, wakajibu haya, tuanze kujenga tena. Unapaswa ukubali kumjengea Bwana jengo, na sio kukubali eti mara moja. Wokovu sio wokovu ya mara moja, hapana. Sio wokovu ya siku moja. Wokovu ni kila siku. Wokovu ni kila siku, unajipima kwenye mzani. Niko aje na Mungu wangu? Matamshi yangu yako aje na Mungu wangu? Hivi muonekano wangu uko aje na Mungu wangu? Kuongea kwangu kuko aje na Mungu wangu? Unaposhindwa kupima kwenye mzani, yani wokovu ni kila siku. Muelewe sana hiki kitu. Wokovu sio mara moja tu. Na ndio wachungaji wengi wanadanganya watu. Tunashindwa kuelewa mambo kama hayo. Jengo la Bwana sio kama majengo yetu. Okay, tunaweza kusema huwa tunafyagia ndio, lakini je, hapa hivi tunaweza kusema hizi nyumba zetu mara nyingi hatuzipaki eti rangi eti kila siku, hapana. Mara nyingi hatununui eti marido za mpya kila siku au kujenga hii. Mara nyingi tunatengeneza ndani nje. Lakini sasa jengo la Bwana hilo unatengeneza ile nyumba yenyewe wenyewe. Yaani sio ndani ya nyumba au nje ya nyumba, isipokuwa ndani na nje, vyote vyote kabisa vinahusika. Lakini na jengo na jengo na mabriki na mabriki unaichunguza kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mabriki ya nyumba yako unayachunguza. Mabriki yangu hivi itaweza kustahimili? Mabriki yangu hivi kabisa itaweza kustahimili? Nimefurahi sana wakati Bwana amesema hapo, amesema Nuhu. Na yeye ndiye Nuhu. Bwana Yesu safina, na yeye ndiye safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ituingie katika chombo cha Nuhu, na yeye ndiye hicho chombo. Hose katrabrase la. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo, najua ni sura ya 7. Habari ya Nuhu ni habari nzuri sana. Najua sisi wote hapa tunaifahamu. Lakini kwenye ile habari ya Nuhu kuna mambo makubwa ambayo mnapaswa muelewe sana kuhusu ile safina. Nitawaletea sasa tafsiri zake hapa kupitia Roho wa Bwana. Ile safina ni mfano ndio wa Kristo. Yaani ule ni Kristo kabisa wa kuenea. Na yeye ndiye njia. Pasipo yeye hakuna seprekasai, hakuna njia nyingine. Wasimudanganye. Sio Muhammad, sio Popo Katoliki, sio Branham kama ndio Branham. Hao wote wa Israeli ambao amekufa hizo miaka iliyopita, hao wote ni waongo waongo. Ni Yesu Kristo wa Nazareth mwenyewe. Sasa kwenye ile wakati wa Nuhu, kwa sababu kwenye ile wakati mapepo yameanza kutawala watu, yani majini watu wameanza kuzaliwa zaliwa, wamekuwa shakuwa wengi sana. Mapepo watu, mtu nusu pepo, nusu mtu. Sasa vimekuwa vinazaliwa kwenye maforme zingine ambazo hazieleweki eleweki. Wengi wanasema eti ya kwamba wa malaika ndio alitupwa duniani eti ndio akatamani wanawake. Hapana. Malaika hawezi akatamani mwanamke. Ila pepo, yani malaika ambazo zimeasi ni vitu vingine ambavyo vimetengenezwa na wala malaika ambao wameasi. Yaani Ibilisi ana uwezo wa kutengeneza vingine vimapepo vya kuja kusumbua. Ndio maana tunaonaga kuna pepo wa uzinifu tu, kuna pepo wa tamaa, kuna pepo wa kuibaiba. Unakuta mtu ana ghafla asho penda kuiba. Hivyo ni vitu ambavyo vinatengenezwa na Ibilisi. Sasa kwenye wakati watu washakuwa kabisa kama yani kila mtu haiko tena sawa.
Dunia ilikwisha chafuka, watu wachache ndio ambao walikuwa wamebaki wakingali wanamjua Mungu. Na Mungu alikuwa anachukua muda wake kufundisha watu kama wa Nuhu wasipoteze hiyo neema ya kwamba kuna Mungu. Sasa Mungu kuharibu dunia ilibidi aweke kwanza njia. Kwa nini? Kwa kweli ni Mungu mwema. Hawezi akaharibu vitu bila yeye kuweka kitu ambacho kitaokoa wengine. Msije mkasema eti ametupiga bila kutuonyesha hata majibu. Kuna mwalimu wa hivyo. Kuna mwalimu ambaye anaweza kumpa mtihani na yeye ajui majibu ya mtihani. Tayari atakuwa ashajua majibu ya mtihani, alafu sasa ndo atakupa hiyo maswali. Kwa nini? Ili ukishindwa ndo atakwambia hapana, jibu ilikuwa ni hii. Ila shetani yeye utashindwa na hata kuambia jibu. Bwana aturumie sana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana sana sana. Oh, kasepelate Marekani. Ndio tofauti ya Mungu na Ibilisi. Sasa kwa Mungu kumuonyesha mwanadamu hiyo njia, anapaswa alete mtu ambaye atamtambulisha. Mungu ameanza hiki kitu tangu zamani. Kwa sababu Mungu aje hapa duniani atembee na sisi wanadamu, tunaweza tukamzoea. Ni Mungu ambaye asiyependa mazoea. Unaweza ukaishi maisha yako yote unasikiaga sauti ya Mungu, lakini hautamuonaga. Bwana asifiwe sana. Na ni wengi ambao walimsikia Mungu kabisa maisha yao yote, lakini hawakumuonaga hata siku hiyo hata moja. Na kuna wengine ambao walimuona Mungu lakini hawakumsikiaga. Mungu apendagi mazoea. Sasa kwa sababu Mungu apendagi mazoea, apendagi sana kuja hapa duniani eti ufalme wa Mungu ulioletewa hapa kupitia mwana kondoo ilikuwa ni mara kwanza Bwana anachukua muda wake hapa chini ya jua. Kwa Mungu sasa kuonekana kwa wanadamu, kuonyesha njia ya wokovu, ilibidi atumie mtu ambaye atamtambulisha, na huyo mtu alikuwa ni Nuhu. Nuhu ndiye ambaye alimtambulisha Bwana. Je, Nuhu alifanya nini kutambulisha watu kwa kuhusu huyu Bwana? Alikuwa anawaambia nini kama unafahamu? Maneno ya Nuhu kwa watu, alimtambulisha aje? Alimtambulisha Bwana aje kwa hao watu? Aha. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliambia watu watubu. Yohana Mbatizaji wakati ameanza kuhubiri, mnajua kama ametambulisha Mungu aje? Watu watubu, yeye naye. Manabii wote wakati wanamtambulisha Bwana, tubuni. Tubuni, ghadhabu inakuja. Tubuni, ghadhabu inakuja. Yaani kuonyesha kwamba eti Mungu ni upendo. Sasa hivi tuna watu ambao wanatambulisha Bwana upendo. Uelewe kwanza upendo wake, lakini usimuogope. Ila asili ya Mungu umuogope kwanza, alafu sasa umpende. Tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Tuanzie hapo.
Inasema, ndipo Bwana
Simama, simama.
Mwanzo sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Ndipo Bwana akamwambia Nuhu, ingia katika safina wewe na jamaa yako yote, kwa sababu katika kizazi hiki nimeona ya kuwa wewe ni mwenye haki.
Ishia kwanza hapo. Yaani katika kizazi hiki Mungu aongelee eti kizazi, eti familia moja. Mungu hapo anaongelea dunia nzima. Alimuona Nuhu ndiye ambaye ana haki. Na Mungu anatumika hivyo mara nyingi. Anaweza akachunguza kati ya maelfu na maelfu akainua huyo mmoja basi. Anaweza akachunguza kati ya maelfu na maelfu na akapendezwa na mmoja basi. Mungu apendezwe na sisi wote, wasiwadanganye. Sisi wote twende, sisi wote tunakubaliwa, kwa sababu injili ambayo inahubiriwa sana ni ya kwamba Mungu anakubali kila mtu. Mungu anakaribisha kila mtu, lakini hakubali kila mtu. Ni kama vile unaweza kukaribishwa kwenye sherehe lakini hautapewa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukaribishwa kwenye sherehe lakini hautakuwa kwenye watu ambao waliandaliwa usiku watakula hiyo chakula. Ukatoka humo na njaa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu naye hivyo hivyo anatukaribisha sisi wote, lakini ambao wataona sasa ile wokovu yake ile, sio sisi wote.
Sasa tunapaswa sisi wote tuwe tunaelewa kwamba, yani tuwe tunajiuliza kila siku, hivi mimi naye hapa nitapewa hiki chakula? Mimi naye nitatoka huko na njaa? Kwa sababu njaa ni jehanamu. Na chakula cha uzima ndiye Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ni wapi? Kuzimu. Chakula ni yeye Kristo mwenyewe. Mfano wa Nuhu ni mfano wa wokovu. Yaani tangu mwanzo Mungu alionyesha mifano ya wokovu. Mwamba ambaye Musa aliupasua. Mnajua kwa nini Mungu hakuachaga Musa aione Kanani? Alionaga kwa macho lakini hakukanyagaga Kanani. Mnajua kwa nini? Aha, baadhi ya makosa ilikuwa ni hii hapa. Bwana alimwambiaga Musa, sema na lile jiwe. Yeye akaenda kulipiga lile jiwe fimbo. Sasa Biblia inatuambia kwamba na ule mwamba alikuwa ni Kristo. Oh, yani Bwana alimwambiaga Musa, Musa sema na mimi, na mimi nitakupa maji ya uzima. Musa akasema, sitasema na wewe, nitakupiga fimbo. Musa. Bwana turehemu sana. Ndio sisi wote hao. Ndio sisi wanadamu. Bwana anatuambia tuseme na yeye. Sisi tunaenda kichwa juu juu na mawazo yetu. Kwa nini? Kwa nini Musa alifanyaga hivyo? Musa alikuwa shazoea lile fimbo lake ndio lilikuwa kufanya miujiza. Bahari ya Shamu akapiga hivi na hivi akapiga. Aaron akatupa ile jiwe, ile fimbo ikageuka nyoka. Ile nyoka ikameza zile nyingine nyoka za wale walozi. Alikuwa anaona kama vile ule ndio Mungu wake. Sepreka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu ambaye alikuwa Mungu wa Musa ilikuwa ni ile sauti ile ndiye ambaye alikuwa paswa atii. Musa alikuwa paswa atii ile sauti. Kwa sababu Musa angelambiwa na Mungu kwamba eti atupe au Aaron angelambiwa tena Mungu eti asitupe ile pale, atupe kitu kingine tofauti. Kile kitu tofauti ndio kingebadilika. Na angetupa ile fimbo ingebadilika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajasema eti ya kwamba atupe ile fimbo. Lakini sasa kwa sababu Musa alikuwa tayari hashakuwa na ile mamlaka. Alikuwa tayari hashakuwa na ile mamlaka tu. Mungu tayari alikuwa hashakuwa ndani yake. Ile ishara ambayo ilifanyaga maji ikatoka vile vile. Lakini kitu ambacho Musa alikuwa paswa afanye, alikuwa apaswa aongee na lile jiwe. Na Mkristo vile vile hawezi kuwa Mkristo ambaye anakataa kuongea na Mungu. Unaweza kujiuliza, nitaongea na Mungu aje wakati Mungu sija kusikia hata salamu yake? Huyu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Biblia utakutakuta majibu ambayo imekuwa kuwa ndani ya kichwa chako inajibiwa jibiwa humu. Lakini watu wengi ni wadhaifu sana kusoma Biblia, kwa sababu watu wengi wanataka kuongea na Mungu, ila Ibilisi akagundua kwamba kila mtu anataka kuongea na Mungu, kila mtu anataka kusikia sauti ya Mungu, na Mungu kumbe anaga anaongea nao kila siku. Nitawapa sasa uvivu wa kuongea naye. Vile vile Ibilisi amewapaga wana wa Israeli woga wa kuongea naye. Waliliaga sana, sisi nao tunataka tusikie Mungu, lakini Mungu alipokuja kuongea nao si wakakimbia. Vile vile Ibilisi ndio kitu ambacho anafanyaga kwetu. Mungu huwa yuko rahisi sana kusema nasi, kwa kuwa Mungu ni mtu ambaye anataka sana kutufundisha, kutuelewesha, lakini isipokuwa hivyo sisi wanadamu, oh cadre passe la prene rime kai. Lakini isipokuwa hivyo sisi wanadamu ndio wagumu sana sasa kuchukua nafasi ya kumwelewa Mungu. Na hiyo nafasi, na hata kama tupate hiyo nafasi, elewa sasa ya kwamba Ibilisi naye atapiga hiyo nafasi vita, ili ione kama hiyo nafasi Mungu anaweza kupa tu saa nzima, saa moja tu, lakini hiyo saa utaona kama wiki. Mungu anaweza kupa dakika, lakini dakika ukiona kama vile mwezi. Bwana aturumie sana. Tunarudi tena kwenye pointi yetu ya kwamba hauwezi ukamtumikia Mungu na una muda wa kumtumikia Mungu. Mawazo yako ni kubiashara, mawazo yako ni hivi na hivi, hivi na hivi, mawazo yako ni kazi, mawazo yako sio kwanza Mungu. Hauwezi ukamtumikia Mungu. Tuendelee kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7, tusomee sasa mstari wake wa pili.
Uchukue wanyama saba walio safi wa kila aina, Wa kiume na wa kike, na wanyama wawili wawili wa kila aina walio najisi, wa kiume na wa kike. 3. Pia uchukue ndege 7 walio safi wa kila aina, na wa kiume na wa kike, ili kuhifadhi aina zao mbalimbali katika dunia yote.
Amina. Ili kuhifadhi aina mbalimbali katika dunia yote. Kuna ambaye anajua maana kabisa ya Mungu kufanya hili jambo, kwa sababu hili jambo limekuja tena kutokea miaka maelfu na maelfu baadaye. Huyu ni mfano tu. Kuna ambaye anajua huyu mfano ambao ulitokea hapa, kama Mungu hapa anatumika kitu gani kuonyesha, anataka kufundisha nini hapa kupitia hii hatua ya Nuhu. Tukirudia kwenye somo Bwana, tukirudi kwanza kwa Bwana, Bwana amesema eti ya kwamba tuingie katika chombo cha Nuhu, na yeye ndiye hicho chombo. Biblia, Bwana mwenyewe tena akajishuhudia kwamba yeye ndiye njia, na pasipo yeye nini hawezi ukaona ufalme wa mbinguni. Vile vile sasa, yani wokovu. Kwanza wokovu inamaanisha nini? Wokovu hapana kwenye njia kwanza ya Kikristo, wokovu tu umejiepusha na hasara fulani, au hasara fulani imekuepuka wewe, hapo wewe ndio umeokoka. Ndio neno ya kawaida tu ya wokovu. Sasa wokovu ya Kikristo umejiepusha na jehanamu. Sasa huyu ni mfano mzuri wa jehanamu. Mungu anashusha ghadhabu yake kuangamiza kila mtu. Vile vile Mungu kabisa tangu huko mwanzo, kwa sababu mwanadamu asikiagi, huwa na ile hamu sana, shauku sana ya kuangamiza tu wanadamu wote waishi. Lakini sasa huwa anaangalia agano lake kwa huyu Nuhu. Ndio maana mkiona hii rainbow hii ashibo imeanza wakati wa Nuhu. Ile inaga ni agano ya Mungu kwa Nuhu ya kwamba hataangamiza dunia hii. Msibabaike na vita. Dunia itaisha kwa sababu ya vita? Hapana. Dunia itaisha mpaka siku Mungu atasema acha sasa nimalize dunia yangu, ndio itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ndio tetemeka, dunia inaisha. Mwaka 2012 so walikuwa wanasema eti dunia inaisha. Imeishaga. Haiwezi kaisha. Ule alikuwa ni ibilisi tu anatangaza ile watu wengine na hofu sana. Na makanisa imeanza kuombea ile swala. Mungu tuokoe hivi na hivi. Sasa kwanza ile mwaka 2012 walikuwa nasema nani ndio anaharibu dunia? Dunia inaisha tu, inaisha aje? Walikuwa nasema kama kutakuja jiwe fulani from outer space ambayo itapiga dunia. Unaona? Hayo yote ni mambo ya kubabaisha wanadamu ili tusahau ya kwamba Mungu ndiye ambaye ataharibu hii dunia. Sasa na wakati wote tunababaika, tayari kwanza tushamkosea Mungu. Na tayari tena ni rahisi sana kwa ibilisi sasa kutuweza. Huruma sana. Ni rahisi sana ibilisi kukuweza wakati una mtetemeko ndani yako. Pigwa na magonjwa kiasi gani, utukanwe kiasi gani, kamwe usitetemeke. Baki pale pale. Kwa kuwa Mungu yeye hajawahi kutetemeka. Mungu si anaweza kutuponya sisi wote kwa siku moja? Mungu si anaweza kutuokoa sisi wote kwa siku moja? Lakini sasa kwa nini Mungu afanyagi hivyo? Kwa sababu yeye hatetemeshwi na kitu. Yeye akuponye leo, akuponye kesho, kwake anaona ni sawa tu, akingali Mungu. Lakini wewe ndio unaona kama vile nishachelewa. Mungu yeye hachelewi, muda ni wake. Kwanza tunaweza tukaenda mbali na kusema Mungu ndiye muda, kwa kuwa bila Mungu hakuna muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ni mkubwa sana, ni kama vile ukiongelea makuu ya Mungu wanasemaga eti ukitaka kumuelewa Mungu utachanganyikiwa. Lakini vile vile tena ukitafakari sana kuhusu makuu ya Mungu, makuu tu, hapana eti kutaka kumuelewa. Makuu yake tu, ukitafakari sana makuu, jua, mwezi, hivi na hivi, utachanganyikiwa. Kwa nini? Ni vitu vigumu sana kucomprehend. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye mfano mzuri sana wa wokovu. Nuhu alikuwa ni mfano wa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakuja kuwaonya watu ya kwamba wapokee wokovu na watubu dhambi zao, lakini watu walikataa. Na sisi nao hivyo hivyo. Tunawasikia wahubiri, tunawasikia wainjilisti, tunasikia manabii wanatabiri, lakini kwa sisi kukubali ni vigumu. Sasa mfano wa nyama tofauti, nyama safi na nyama ambazo ni najisi, ni mfano wa wokovu kutofautisha wana wa Israeli na sisi watu wa mataifa.
Kwa kuwa wokovu, Biblia inasema kwamba wokovu imetokea kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Ibrahimu sisi hatungepokea wokovu. Bila Daudi hatungepokea wokovu, bila Sulemani hatungepokea wokovu, bila Yusufu hatungepokea wokovu. Yaani wokovu umetokea kwa wana wa Israeli. Bila Daudi kuzaliwa, ule Kristo Masia hangelizaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tayari ni agano ya Mungu. Na Mungu hakuaga anavunja agano yake na bila mwanadamu kuharibu hiyo agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mfano sasa kuonyesha kwamba Mungu anakaribisha aina zote. Sisi kwenye Biblia kwanza Yesu mwenyewe akatuita sisi ndo mambwa. Akaita wana wa Israeli ndo kama vile watu. Kuna mama ambaye alikuwa anataka yeye naye aponywe, mtoto wake aponywe, ila Bwana akasema ya kwamba mambwa, acha kwanza watoto wakule chakula alafu mambwa baadaye. Ila huyo mama akasema ya kwamba lakini hata mambwa wakati wale watoto wanakula inaendaga kuogota bule ambao uko chini. This supreme. Bwana akaona imani yake akasema, sijaona imani kama ya huyu mama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi tumekombolewa kwa neema. Sisi ndio wale ambao tunaenda kula kula bula ambao umedondoka dondoka pale. Lakini sasa bula ambao umedondoka pale kwa Yesu ni vikubwa. Ni vikubwa sana. Yaani kiufupi Mungu habagui. Kidogo cha Mungu ni kikubwa sana. Yaani kidogo cha Mungu ambacho nakupa tayari kimekutosha maisha yako yote mpaka kifo chako. Lakini kikubwa cha Ibilisi ambacho amekupa ni lazima tu kitakuangamiza. Utajiri wa kuzimu, kila mtu ambaye alipata utajiri wa kuzimu lazima kifo chake uwaga ni kifo cha ghafla ambacho hakieleweki. Tena uwaga ni kifo cha huzuni. Kila mtu ambaye aliyepata kitu kupitia njia ya mazingaombwe ni lazima kupitia hiyo njia kuishi kwake hataishi maisha mazuri, ataishi maisha ya unakuta mtu ni tajiri, nyumba nzuri, lakini kulala kwake mpaka alale mchoo. Mamikataba zao hizo. Unakuta mtu ni kwake kunanunua chakula kila siku kila siku kila siku, lakini hawezi akakulia mwake mpaka aliye nyuma ya nyumba. Vitu ambavyo havieleweki, vitu vya upumbavu upumbavu tu. Bwana aturumie sana. Jenga jengo. Mtu kufikia hatua mpaka anaenda kutoa mama yake kafara kwa sababu ya hela. Kutokuwa na jengo ambayo inakomaa. Kwa nini? Hiyo wazo kwanza huwa inatoka kwa Ibilisi. Na wazo la Ibilisi alipigagi mtu, na kama huyo mtu amekomaa, wabima wanasemaga ngengenge. Yaani unakomaa, unakauka. Kuna mtu ambaye anasika pigwa kofi kubwa sana, lakini niko na Yesu. Hakuna kutikisika. Hakuna kutikisika. Wa mai mai wakati wanapigwa bunduki huwa wanasema nini? Sisi wa Kristo tunasema niko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasemaga mai alafu ndo wanasema wanapiga hivi. Wanaivuta hivi. Inaanguka chini. Tu niko na Yesu. Ndio gisi Ibilisi naye vile vile anakuja. Kwa mtu ambaye anasimama, kwa mtu ambaye iko kabisa hivi. Wakati Ibilisi akupige kitu cha namna gani, uko mai mai kwa Ibilisi. Sisi ni wa mai mai wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sepre kasepra. Uwe mai mai wa Yesu. Usiwe rahisi sana hivi na hivi, hivi na hivi. Chunguza sasa hizo pointi ambazo umepokea leo. Imani yako je, ipo? Kwa kuwa Bwana majeshi amesema kwamba mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta hiyo imani? Ataikuta? Yaani sio imani ya kuamini tu yeye, ni imani pia ya kuamini watumishi wake, ni imani pia ya kuamini kazi yake, ni imani ya kuamini pia neno lake, kwa kuwa hivi neno ya Mungu ni yeye tena. Yeye sio maandishi tu, huyu pia ni Mungu. Ule sio mtumishi tu, ndani yake pia muna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo makubwa ambayo tunapaswa kuelewa. Isipokuwa watoto wametumikishwa sana na Ibilisi leo, waharibu neno la Mungu. Ila hawataweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tu apply hivi vitu ndani ya maisha yetu. Tuvi apply muda ambao unampa Mungu upo kabisa, una muda. Au ni kama vile unapiga piga makona makona. Una muda kweli?
Na kama una muda, mpe, tafuta muda wa kumpa Mungu. Hauwezi ukaona piga piga ma overtime kila siku na wakati hiyo overtime inakuweka mbali na Mungu. Hapo unamkosea Mungu. Hapo unamkosea Mungu. Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Lakini Biblia inasema kwamba amri kuu ni kumpenda Mungu wako. Ni kumpenda Mungu wako na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kujenga jengo. Tujifunze kujenga jengo na kucheki hiyo jengo kila siku. Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli walijenga jengo kubwa la ajabu Bwana. Waisraeli,
Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana.
Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Waisraeli,
Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli walijenga
Haleluya. Watu wa kale, watu wa kale, watu wa kale walijenga jengo kubwa la ajabu sana. Watu wa kale, ele
watu wa kale, watu wa kale, watu wa kale walijenga jengo kubwa la
Haleluya. Ajabu sana. Masia nasi tujenge jengo, tujenge.
Masia Yesu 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 tujenge
Masia Yesu tujenge jengo, tujenge.
Masia Yesu tujenge jengo, tujenge.
Yesu Kristo tujenge jengo, tujenge.
Masia Yesu tujenge jengo, tujenge.
Bwana majeshi tujenge jengo, tujenge.
Masia Yesu tujenge jengo, tujenge.
Masia Yesu tujenge jengo, tujenge Yesu. Haleluya. Masia Bwana nijenge jengo, nijenge Baba. Jengo tujenge. Reseka. Bwana Yesu asifiwe. Tukitafakari kuhusu Nuhu, luboti ambalo Nuhu alilujenga, mnajua watu ambao waliokolewa, yeye na familia yake, yeye na familia yake tu. Nuhu ni mfano wa Kristo. Vile vile tena safina nayo ni mfano wa Kristo. Nuhu ameingia katika jengo na familia yake, vile vile Kristo ataingia katika jengo na Wakristo. Na sisi ndio hiyo familia ya Kristo. Ukikataa kumtii huyo Kristo, kwa kuwa Kristo ndiye Baba, Kristo ndiye Mwana, Kristo ndiye Roho, yeye ndiye anachukua sehemu zote za ulezi. Ukikataa kuchukua hiyo sehemu ya kunyenyekea, hiyo safina hautaingia. Na tukitafakari kuhusu hiyo safina, Nuhu amechukua muda gani kuijenga? Lilikuwa ni lukubwa, amechukua muda mrefu. Yaani Nuhu ameachaga makazi manini, akaweka mawazo yake yote kwa hiyo safina tu, kwa kusudi yeye na familia yake. Kwanza sio yeye na familia yake, yeye mwakili yake alikuwa anataka wote wapokee wokovu, lakini yeye ndiye ambao alikataga wokovu, wakamcheka, wakamtukana. Vile vile tuwe kama wale ambao walikubali kuingia ndani ya ile safina.
Tuwe Wakristo ambao wananyenyekea. Tuwe Wakristo ambao tusije kuasi huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe rahisi sana kutikisika. Lule luboti lwa Nuhu, lule lusafina lulipitia maji ya mawimbi ya hatari, lakini haikuvunjika. Yaani imekuwa ni safina ya kukomaa, na vipimo vyote ambavyo Nuhu amepewaga vimetoka kwa Kristo, kutuonyesha tena ya kwamba vipimo vyote, yani vitu vyote, silaha zote ambazo tutatumia sisi wanadamu ili kustahimili vitatoka tena kwa yeye Mungu. Hauwezi ukajikomaza mwenyewe katika Ukristo bila kushirikisha Mungu katika kila jambo. Tusimame tuombe. Bwana tusaidie kutujengea hili jengo ambalo ni jengo la wokovu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuomba Bwana utujengee jengo la wokovu.